Watu wote watakuwa ulala siku ya tarehe 22 kuamkia 23 katika maeneo yetu, wote watahesabiwa. Na tunavyosema sensa ya watu na makazi ni tukio ambalo linatokea kila baada ya miaka 10, ambapo nchi zinahesabu wananchi au watu wake watakaokuwa mle, wawe ni wageni wamelala katika maeneo yale, wawe ni wakazi, wawe ni raia, wasio raia, wote watahesabiwa. Lakini sensa ya mwaka huu au ya mara hii ina tofauti kidogo, kwa sababu idadi watahesabiwa watu kwa maana idadi zao na aina za makazi walionayo, lakini vile vile yatahesabiwa majengo. Kwa hivyo itakuwa na kipengele hicho cha sensa ya watu, lakini pia kutakuwa na kipengele cha majengo. Kwa hivyo nimeona leo nije nizungumze na wananchi wana Tabora ili tuweze tukanyambua, tukafanya nini wanaita kunyambulisha, kuyachambua yale maswali katika dodoso, ili siku ya siku iwe ni rahisi, ni mambo ambayo tayari umeshategemea utaulizwa.
Kunyambulisha.
Kwa hivyo ndo lengo langu la kuja, kwa sababu jana kamati ya usalama ya mkoa nikiongoza mimi mwenyewe kama mwenyekiti, tulikwenda kukagua mafunzo ambayo walikuwa wanafanyiwa makarani ambao watakwenda kuuliza maswali siku ya sensa. Na jana walikuwa na zoezi la kufanya mtihani wao kwa vitendo. Kwa hivyo walikwenda kwenye kaya mbalimbali na wakawa wanawauliza wanakaya maswali kadhaa ambayo yapo katika dodoso la sensa. Na baada ya kuona vile, nikaona kuna uhitaji wa kuja katika vyombo vyetu habari, lakini pia kesho tutakuwa na semina, kesho tutakuwa na semina wanahabari, ili wote tuwe katika picha moja, kwa sababu dodoso lina maswali mengi. Dodoso la kwanza la sensa lina maswali 100. Dodoso ambayo hili litaulizwa wananchi na wakazi wa Tabora, watu wote watakaokuwepo Tabora kwa siku 2. Na kila karani atakuwa na kaya zake 50 mpaka 150 ambazo ndo anategemea amalize hiyo kazi ndani ya siku 2. Lakini baada ya hapo siku ya tatu watarudi kwa ajili ya kumalizia dodoso la majengo. Na katika pale maswali yatakuwa kama 30 na yenyewe yatatakiwa yajibiwe. Kwa hivyo tupo hapa sasa tuweze kwenda moja kwa moja.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na dodoso na dodoso lina maswali mengi.
Ndiyo.
Mwananchi atawezaje kuelewa kwa siku moja?
Kwanza maswali japokuwa ni mengi, lakini ni maswali ya kawaida. Na uzuri Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza amekwenda kuuliza sio tu idadi ya watu, lakini pia na majengo. Lakini ukiangalia dodoso ambalo na sisi tutawaachia hapa studio, limekwenda kuua ndege watatu kwa jiwe moja. Kwa sababu dodoso la sensa lenye maswali 100 linakuja kutupa taarifa ya wananchi wote. Kama mfano katika Tabora tutajua wananchi wote waliokuwepo katika maeneo Tabora. Tutajua kaya zao, aina ya kaya, mfano nani ni msimamizi mkuu wa kaya, kama ni mwanamke ama ni mwanamume. Lakini tutajua pia aina ya shughuli zinazofanywa katika maeneo yetu: kilimo, ufugaji, uvuvi, ufugaji nyuki. Na tutajua hata kama ni kilimo, aina ya mazao yalikuwepo. Lakini hata katika biashara za kawaida, wajasiriamali, tutajua maeneo wanayofanya kazi zao, kama ni mtaji, ameanza na mtaji kiasi gani, na chanzo cha kupata fedha hizo za mtaji zimetoka wapi na kadhalika. Lakini vile vile tutajua hali za kaya, kwa maana maswali yataulizwa vitu au vifaa, rasilimali zilizopo katika kaya. Na hii ndio swali, ndio utafiti unaofanyika kupitia tafiti za kaya, yani household budget survey. Na hii huwa inafanywa pia nadhani kila baada ya miaka 4 5. Na hii sasa ukiona kwenye sensa yetu hii inaenda pia kutupa hali ya kaya zetu.
Lakini pia kutakuwa na swali hilo la majengo. Kwa maana hiyo utajua kabisa hali za wananchi wetu kwa kupitia majengo, aina ya makazi walionayo, je, ni wamiliki, aina za vifaa vilivyotumika katika upauaji, vifaa vilivyotumika katika sakafu, kuta zake, umiliki na hivyo. Kwa hivyo tukianza tu moja kwa moja katika dodoso litakalokuja, kutakuwa na kipengele cha kwanza ambacho karani mwenyewe atakuwa amekijaza, ambapo hii inataja jina la mkoa, wilaya, halmashauri, jimbo, ni katika kata gani, mtaa au kitongoji gani. Hii litakuwa limeshajazwa na karani. Kwa hivyo mtu ataanza kuulizwa kipengele cha kwanza ambacho kitakuwa ni kipengele kinachohusu masuala ya kidemografia. Kwa mfano, tutajie orodha ya wanakaya wanaoishi katika eneo lako. Lakini pia utaulizwa waliolala siku hiyo ni wangapi. Lakini pia itaulizwa uhusiano wa hao walioko katika hiyo kaya na mkuu wa kaya. Na hapo tutakapojua mkuu wa kaya ni mwanamume au ni mwanamke. Na kama ni mwanamke ni kwamba ni kwa kufiwa, hajaolewa, ama mtalaka ama kitu kama hicho. Lakini pia itaulizwa jinsia zao wote, umri wao, lakini hali ya ndoa kama nilivyosema, kama ana ndoa, hana ndoa, au ndoa imevunjika na kadhalika. Lakini pia utaulizwa kwamba aina, itakuja sasa taarifa za walemavu. Kwa mfano katika kaya kuna mtu yote mwenye ulemavu na kuna vipengele. Je, kuna ulemavu wa ngozi, albino, kuna wenye ulemavu wa kusikia. Ndio unachambua sasa zile aina. Unamuuliza mlemavu wa, unamtajia orodha iliyoorodheshwa. Je, ni albino, ana ulemavu wa kusikia, ana ulemavu wa kuona, ama ni wa kutembea, ama wa kujitambua, ama wa kujihudumia, hawezi kujihudumia, ama ni wa kuweza kuwasiliana, anashindwa kuwasiliana, labda inabidi awe na vifaa vya kuwasiliana na kadhalika. Lakini vile vile unauliza tatizo hilo amelipataje? Ni ulemavu wa kuzaliwa? Je, ulemavu ni wa ajali na kadhalika. Lakini pia kama anahitaji vifaa, je, katika ulemavu wake ana vifaa vya kumsaidia? Je, kama ni mlemavu wa miguu ana magongo yale au ana mguu bandia? Kama ni mlemavu wa kusikia ana vifaa vile vya kumsaidia kusikia na kadhalika. Kwa hivyo vitu hivyo vitakuwa kwenye takwimu. Hata kama serikali itahitaji sasa jinsi gani ya kusaidia na kutambua matatizo yaliyopo katika jamii, inakuwa ni rahisi sana kujua kwamba katika eneo hili tumeona kuna tatizo kubwa katika vifaa labda na kadhalika. Lakini pia taarifa za uhamiaji hizi wataulizwa mtu kwamba je, wewe ni raia wa Tanzania? Na kama sio ni raia wa Tanzania, wewe ni raia wa nchi gani? Na kuna wengine labda wageni watakuwepo hapa na labda katika nchi zao wanaruhusu kuwa na uraia wa nchi mbili. Anaweza kaulizwa una uraia wa nchi moja au nchi mbili, ataeleza. Lakini vile vile ataulizwa kwamba mahali alipokuwa anapoishi, kwa sababu sensa imemkuta Tabora. Je, kwa kawaida unaishi wapi? Na atataja nchi, au kama ni hapa hapa Tanzania lakini sio wa sehemu ya Tabora, ataeleza labda alikuwa mkoa gani, wilaya gani. Na pia ataulizwa mahali anapoishi wakati wa mchana, mfano je, anashinda siku nzima au kuna sehemu nyingine anakwenda. Lakini pia ataulizwa mwaka wa kuhamia. Sensa imekukuta hapa, je, uko hapa kwa kipindi kifupi ama ni kirefu? Lakini pia ataulizwa sababu ya kuhamia, labda yuko likizo ama yuko matembezini ama amekuja kwa ajili ya wazazi au vifo, amerudishwa kulelewa kijijini na kadhalika. Na pia ataulizwa mahali alipokuwa anaishi kabla. Kwa hivyo pia ataeleza. Na Kama nilivyosema, sababu za kuhama zitakuwa zimeorodheshwa ni nyingi. Kwa hivyo zitamsaidia anayejibu kuweza kujibu tu kwa wepesi, kwa sababu kuna sababu mbalimbali, labda kuhama ama sababu kwa ajili ya kazi, uhamisho wa kazi, ndoa imekupeleka, ulitoka labda Iringa umejikuta uko Tabora kwa sababu ya ndoa, lakini pia matibabu, ama ni kilimo, ama ni kwa sababu ya migogoro ya ardhi umerudi kwenu. Lakini vile vile kuna swala zima la kutembelea ndugu, au labda gharama ya maisha, ulikuwa Dar lakini sasa umerudi Tabora ukaona labda gharama za maisha itakuwa na nafuu kidogo. Kwa hivyo hizi sababu zote zitakuwa zimeorodheshwa. Kwa hivyo ni rahisi, atatajiwa, atachagua ile, na kama haitakuwepo kwenye haya basi ataeleza sababu ya kuwepo hapa. Lakini pia kutakuwa na taarifa vitambulisho ambavyo atakuwa navyo. Je, una kitambulisho cha uraia wa taifa ama cheti cha kuzaliwa, au kama ni hati ya kusafiria nayo, bima ya afya, kadi ya matibabu kwa wazee. Hivi havitahitajika kwa maana ya namba, lakini itahitajika kuulizwa kama je, unacho, una bima ndio au hapana? Una passport, cheti cha kuzaliwa, cha kusafiria ndio au hapana? Kwa hivyo hivi vyote pia ni maswali mepesi, lakini swali ambalo litatakiwa kuwa na taarifa ni ile kitambulisho cha taifa, NIDA, ama uwe nacho ama namba ya kile kitambulisho. Lakini pia kutakuwa na, kwa wale ambao watakuwa na miaka 18 na zaidi, wataulizwa nyaraka zifuatazo. Mfano, je, una NIDA au kitambulisho kile cha taifa kama nilivyosema, una leseni ya udereva kama unayo au hapana? Je, una kadi ya kupiga kura, ndio au hapana? Na vile vile kutakuwa sasa na swali kuhusu wazazi. Je, wazazi wako wako hai? Kama ni baba au mama yupo hai au wote wako hai, utaeleza. Kwa hivyo hapo tutakuwa tumemaliza kipengele kinahusu masuala ya vitambulisho, tutakuwa tumemaliza masuala ya demografia. Tutaingia sasa katika taarifa kuhusu elimu. Na hii wataulizwa watu wote katika familia kuanzia umri wa miaka 4 na kuendelea, kwa sababu tunategemea wale watoto wengine watakuwa wameenda shule ya awali. Kwa wale ambao hawajapelekwa shule ya awali, ndo tutajua kwamba kuna changamoto katika maeneo fulani kwamba watoto hawaendi shule. Kwa hivyo hapa maswali yatakuwa kwamba je, unajua kuandika na kusoma? Je, unajua hesabu rahisi rahisi hizi? Je, unahudhuria shule? Na kama hahudhurii, sababu ya kuto kwenda shule au kukatisha shule. Lakini vile vile kutakuwa na swala zima la kupata sababu zinazomfanya mtu asihudhurie shule au asiende shule. Hapa tumesema tunaangalia pia watoto ambao wanaacha shule wakiwa na umri mdogo, lakini pia kiwango cha elimu kwa ujumla. Na tukimaliza katika kipengele cha elimu, tunaingia sasa katika kipengele cha shughuli za kiuchumi na biashara. Na hapa maswali yataulizwa kuanzia mtoto wa miaka 5 kuendelea mbele, kwa sababu tunataka kuangalia pia ajira za watoto. Kuna watoto wanaotumiwa katika shughuli za ufugaji, uchungaji, lakini pia kuna wanaotumiwa katika biashara vidogo vidogo, lakini katika kilimo pia. Kwa hivyo kipengele hiki kitakuwa na maswali kadhaa ambayo kwanza itaulizwa kazi kwa wiki iliyopita. Mfano, je, katika wiki iliyopita kuna kazi yoyote uliofanya ya kulipwa? Atasema ndio au hapana. Alafu pia labda ataulizwa katika kazi hizo ulizofanya za kulipwa, je, ulifanya shughuli gani? Ilikuwa ni ya kilimo au ya mifugo ama ya uvuvi? Ama pia kuna kazi ambayo umefanya labda ya kusaidia japo hujalipwa, ataeleza vile vile. Lakini vile vile kutakuwa na shughuli nzima ya kuweza kupata kujua iwapo ameshiriki katika swala labda katika kujenga ama katika migodi, katika vitu kama hivyo. Na tutafika kwenye swali linalohusu kutokuwepo kwa kazi kwa muda mrefu. Mfano, sijafanya kazi Unaulizwa sababu gani labda hujashiriki katika kazi yoyote katika kipindi hicho. Basi anaweza kusema kwamba labda sikuwa nimepata kibarua, au labda kwa sababu niko likizo na vitu kama hivyo. Lakini pia kutaulizwa swali la kutafuta kazi. Je, akisema kwamba sina kazi, ataulizwa kuna jitihada zozote umefanya za kutafuta kazi, na ataeleza labda ndio sikufanikiwa au hapana. Lakini pia ataulizwa, je, kuna utayari wa wewe kufanya kazi ukipata kazi, na pia atajibu
Aha. Umezungumza mengi, nikirudi pale kwa watu wenye ulemavu.
ndio.
Kwa sensa iliyopita kuna baadhi ya watu wenye ulemavu walifichwa, yani zile taarifa sahihi hazikutoka.
Ndio.
Kama serikali mmejipangaje kuhakikisha kwamba hili halitokei tena?
Kwanza nashukuru kwamba na wenyewe sasa hivi wananchi wanajua kwamba taarifa hizi zinalenga kwa manufaa ya serikali, lakini manufaa ya wananchi wenyewe, kwa sababu hizi taarifa zitakapojulikana kwamba tuna watu walemavu wa aina mbalimbali za ulemavu tulionao, na wanakwenda mbali zaidi kuuliza sababu ya ule ulemavu. Mfano ulemavu wa ngozi. Tukijua kuna watu wengi wana ulemavu wa ngozi, tutajiuliza sababu. Watasema labda ni wa kuzaliwa. Hapo tunaangalia kwa nini katika eneo la Tabora mfano, Geita, Shinyanga, tuna watoto wengi wanazaliwa na ulemavu wa ngozi. Kwa hivyo serikali inafanya jitihada kubwa ama za kiafya kuweza kujua labda kuna changamoto fulani ambayo inapelekea watoto wale wakazaliwa. Labda kuna ulemavu wa miguu au wa viungo, na ukaulizwa, je, una vifaa vyovyote vya kukusaidia? Atajibu ndio au hapana. Serikali itajua kwamba tuna walemavu kadhaa wa viungo wanahitaji vifaa vya aina fulani kwa ajili ya kusaidia. Lakini hata vituo vya elimu vya mchanganyiko, safari hii wote ni mashahidi kwamba katika fedha zile za Uviko Tabora sisi tulipata vituo, tulipata mabweni mawili kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Igunga tuna bweni la watoto wa mabweni mawili, na sasa hivi tumeongezewa tena fedha kwa ajili ya mabweni mengine mawili, yatakuwa mabweni manne. Lakini pia na Urambo. Kwa hivyo hizi taarifa zinasaidia sana kuongeza na kuchochea maendeleo na kusaidia watu wenye mahitaji tofauti tofauti. Kwa hivyo mimi kama unavyosema, tunaomba wananchi wote watoe ushirikiano mkubwa, watoe taarifa sahihi, na kwa hakika hizi taarifa zitawasaidia na wenyewe.
Tukirejea pale kwenye hali ya ndoa, kuna unakuta wengine baadhi ya wanaume wanakuwa na wake wawili au wake watatu ama wanne.
Ndio.
Leo amelala kwa mke A. Sasa inakuwaje huku karani akienda kuhesabu kule ambako yani ile kaya nyingine hajalala?
Sasa kikubwa watakacho yeye kwanza atahesabiwa pale alipoamkia, na kule pale alipoamkia ndo atahesabiwa pamoja na yule mke ambaye atakuwa katika ile kaya. Lakini kwa sababu makarani watapita kwenye nyumba zote, watawahoji na wale wakina mama walioko kule. Kwa hivyo wao wataeleza kwamba katika hali ya ndoa watasema sisi tumeolewa, na watataja yule mume ambaye ameoa. Kwa hivyo kwa sababu hizi taarifa tunazikusanya kwenye kompyuta, ni rahisi kuweza kuiunganisha na zile taarifa zingine ikawekwa mahali pamoja. Mfano mimi nitahesabiwa hapa Tabora, lakini makazi yangu yapo Dar es Salaam. Kuna taarifa watakazozitoa wale watakaokutwa kule, na mimi nitakazozitoa nitakazozikuta Tabora, zote zitaunganishwa, zitapatikana kwenye mfumo kwa haraka kwa pamoja.
Sasa tukizungumzia tarehe 23 tunamaanisha kwamba ni itakuwa Jumanne ijayo. Serikali itakuwa Jumanne, Jumanne ijayo.
Jumatano
Serikali mmejipangaje mkoa wa Tabora? Maandalizi yapoje?
mpaka sasa hivi tumeshakamilisha zoezi la mafunzo kwa wale makarani wote watakao kwenda kufanya kazi katika wilaya na vitongoji maeneo yote. Hivi sasa tunakamilisha mafunzo ya siku 3 ya ziada kwa wale makarani waandamizi ambao ndio watakuwa wasimamizi wa wale makarani. Na nashukuru kwamba fedha wameshalipwa makarani na wengine wanamaliziwa leo. Lakini vifaa vyote vimekwisha kwenda, na kama hivi tunavyofanya kwamba tunaendelea kutoa elimu.
Ili wananchi waweze kutoa ushirikiano. Kama tunavyosema, maswali ni mengi, lakini ni maswali ya kawaida, na wakijua mapema itawasaidia kuandaa waweze kujua vitu gani ambavyo taarifa ambazo wanatakiwa. Kama mfano umri, kuna wazazi wanao watoto lakini hawajui umri zao. Kwa hiyo wakipitia zile kadi za kliniki wakaweka taarifa sahihi kwamba watoto na watoto 7 na wote wana umri kadhaa kadhaa kadhaa, inakuwa ni rahisi sana. Lakini hata huko mbele utaona kuna dodoso linahusu makazi, majengo, watahitaji namba ya mita ya umeme. Ni vizuri mtu akaiandaa karibu kabisa. Kuna wengine wanaandikaga hata ukutani, inakuwa ni rahisi kuweza kuitoa kwa haraka. Kwa hivyo maandalizi yanaendelea na tutaendelea mpaka dakika ya mwisho ili tuweze kupata takwimu sahihi. Lakini hata jana tulifanya, kwa sababu katika zoezi lile wakishamaliza kuhoji kuna picha itapigwa ya ramani ya GPS ambayo itapigwa kwenye mfumo na kuonyeshwa location au eneo ambalo nyumba ipo katika ramani kubwa ya makazi. Na hiyo inasaidia sana kuweza kuona nyumba iko katika eneo lililopangwa au eneo halijapangwa, huduma zilizoko karibu na hivyo. Kwa hivyo tutapata takwimu, tutapata taarifa ya kimaandishi, taarifa ya namba, lakini tutapata pia taarifa ya michoro, ya images na ramani.